Okay, kilomita 30 hadi kufika hapa kwenye kijiji hiki cha Ngurudoto kilichopo katika kata ya Maji ya Chai, Arusha, kufika kwenye familia hii. Na tupo hapa kwenye familia ya Bwana Moses Ayo ambayo wamebarikiwa kupata watoto watatu, lakini wote wana ulemavu wa viungo, lakini hiyo haiwafanyi washindwe kufanya shughuli zao kama kawaida. Huyu amesaidia kijiji chake hiki ambacho ninapozungumzia kuweza kupata maji, umeme pamoja na darasa la kompyuta. Sasa hayo ni kwa ufupi tu ambayo yeye kanisimulia hapa, lakini kiundani zaidi hebu endelea kufuatana na sisi uweze kufahamu ni kitu gani ambacho wamekiongea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, lakini pia usisahau mimi pia kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_ayotv ili kunipatia update au taarifa zozote ili mimi niweze kusogea eneo hilo na kuweza kuzisogeza kwa Watanzania. Ehe, mambo shwari.
Poa kabisa.
Ehe, unaitwa nani bana?
Naitwa Agape Moses.
Agape.
Ndio.
Una umri gani sasa hivi?
Miaka 19.
19. Mambo shwari eh?
Poa. Shwari kabisa.
Ehe, unaitwa nani? Naona umechangamka sana.
Naitwa Riziki Moses Ayo. Ndio.
Una umri gani sasa hivi?
Na umri wa miaka 13.
13. Unasoma wapi?
Nasoma Ngurudoto Secondary Form 2. Ndio.
Tumeambiwa wewe ulivushwa madarasa, yani ulitoka chekechea ukavushwa ukaenda la kwanza, la pili, la tatu. Hebu tusimulie kwa ufupi ilikuwaje?
Ni kweli kabisa nilivushwa kuanzia chekechea mpaka darasa la 4. Nilipoanza shule nilikuwa tayari nina kila kitu ambacho kingefaa mimi kuanza shule. Kwa hiyo nilikuwa najua kusoma, kuandika, kuhesabu na kila kitu. Kwa hiyo nilivyoenda shule basi walimu wakasema kwamba sifai kuwa darasa la chekechea, nikaenda darasa la kwanza. Darasa la kwanza nikachanganya darasa langu, nikaenda darasa la pili. Darasa la pili mwalimu akasema kumbe anafaa kuendelea na sisi. Basi tukaendelea. Nilivyoona wanafanya vizuri na kila kitu na kuwa kwanza, nikapelekwa darasa la tatu. Hivyo hivyo darasa la tatu nikapelekwa darasa la 4. Ndo mpaka hapo sikuvushwa tena.
Darasani unakuwa ngapi?
Kwa kweli darasani inakuwa wa kwanza, wa pili au wa tatu. Ndio.
Na unapenda masomo gani?
Mimi sana sana napenda geography, chemistry na biology. Ndio.
Sawa, hayo ni kwa ufupi tu ambayo tumeelezwa, na tukitaka kujua kwamba yeye kidogo uwezo wake wa kielimu uko juu, alivushwa madarasa. Ni hali yako ambayo uko nayo ikoje na labda pengine kuna changamoto gani?
Hali yangu niliyoko nayo ni kwamba mwili wangu huwa hauna nguvu kwenye misuli, na ili ni tatizo ambalo daktari aliniambia ni tatizo la kurithi. Kwa hivyo kwa sababu huwa nilivyozaliwa nipo ndio ninalo, lakini nilikuwa nakuwa taratibu kwa taratibu. Kwa kadri nilivyokuwa nakuwa ndio basi mwili wangu upo unakosa nguvu na viungo vyangu kulemaa na kujikunja. Kwa hivyo changamoto ambayo napataga sana katika mwili wangu ni kwamba mara kwa mara huwa nadondoka dondoka, naumia na makovu kweli mengi. Kuna kipindi ambacho nilianguka mpaka nikashonwa, niliumia sana. Kwa hivyo hii hali inachukiza kwa sababu kuna mara nyingine labda unakuta ni sehemu ambapo sitaki kudondoka, kwa hiyo nadondoka sehemu ambapo ina call attention kwa watu wengi na kushangaa kwa nini wanadondoka dondoka huyo. Kwa hiyo mara nyingi ninachokitumia ni kuona sehemu kama hizo huwa natumia fimbo kwenye mawe ili nisiweze kudondoka mara kwa mara. Ndio.
Ehe, sasa matamanio yako ni kufanya nini baadaye baada ya kuhitimu masomo yako?
Ndio. Matumaini yangu kama baadaye ni kwamba ningependa niwahamasishe sana watu ambao wana ulemavu kwanza kujikubali. Unajua unatakiwa ujikubali kama ulivyo. Hata kama mtu hawezi kukusababisha ukajikubali, unatakiwa ujikubali kama wewe ulivyo kwamba ndio na tatizo hili. Kama na tatizo hili mimi na uwezo gani? Kwa nataka ni raise awareness kwa kila mtu ambaye ana ulemavu kama wa kwangu au mwingine ana ulemavu mwingine tofauti, kwamba hawa watu kwamba wanaweza, na kama yeye anaweza, huo uwezo wake anaweza kusaidia nini katika jamii na kujisaidia yeye mwenyewe.
Sasa turudi kwa dada yake ambaye yeye ndiye ambaye amezua gumzo baada ya kuleta kwenye kijiji hiki maji pamoja na kujenga darasa la kompyuta. Ehe, wewe unasoma wapi? Au hebu tuanze kwanza na kwenye historia yako kwa ufupi, ulipoanza shule mpaka sasa hivi hapo ulipo.
Mimi hapa nasoma shule inaitwa The School of St. Jude, iko hapa Arusha, Usa River.
Nilianza shule 2008 baada ya shule ya St. Jude kuja katika shule yetu ya Ngurudoto Msingi, wakanipa testi na nilipopewa testi nikafaulu, basi wakaniambia kwamba nakaribishwa kwenda kujiunga na shule. Nikaingia tuition kama wiki mbili, tukapewa sasa testi, ndo baadaye nikafaulu, nikamshukuru Mungu, ndo nikawa mwanafunzi rasmi wa St. Jude kuanzia 2008 mpaka sasa hivi.
Ulikuwa na uwezo gani wa uelewa kwenye masomo yako?
Kwa kweli mimi kipindi hicho nilikuwa pia mwanafunzi ambaye anafanya sana vizuri darasani. Kwa hivyo walipokuja mara ya kwanza upoto wanachukua wale wanafunzi ambao wako vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Kwa hiyo tukapewa mtihani. Kwa hiyo katika kijiji changu tulitoka tu watu wawili. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha 6, lakini nachukua HGL kwa sababu napenda sana mambo ya social na napenda kusaidia jamii. Ndio.
Sasa hebu tuanzie sasa hapo kwenye hayo masomo ambayo wewe unayasoma, kwa sababu umesema kwamba unapenda kusaidia jamii na hili ndio kikubwa ambalo limetuleta hapa. Hii jamii yako umeisaidiaje?
Jamii yangu nimeweza kuisaidia kwa vitu vitatu. Kwa mfano nimeweza kusaidia, nilipata marafiki kutoka chuo cha Nelson Mandela, ambapo hao marafiki walikuja katika kijiji chetu kwa mara ya kwanza na kutuletea mradi wa sola. Kwa hicho kipindi mimi nilikuwa tayari ni form 4 leaver, nilikuwa tumekaa shuleni pale, nilikuwa sina kitu cha kufanya. Kwa nilipokutana nao basi nikawaeleza kwamba kama wanahitaji msaada wote kutoka kwangu, labda nikaweza kuvolunteer, nikaomba nafasi pia niweze kupata katika kile kitengo chao. Basi wakaniambia kwamba wewe una uwezo gani? Wakaniuliza, je, una computer knowledge? Nikamwambia ndio ninayo. Wakaniambia basi tutakutafuta kwenye kile kipindi cha likizo yangu ya form 4 kabla ya kwenda form 5. Basi nikaondoka kwenda kufanya mazoezi ya viungo Monduli. Niliporudi baba akaniambia kwamba wale watu wanakutafuta. Nikaenda kuwasiliana nao. Basi wakaniambia, Agape, tutakupa scholarship ya miezi 3. Tutakufanyia training. Hiyo training tunataka utusaidie katika kijiji chako. Tumeona kwamba unaona kwamba tukileta kompyuta je itasaidia watu? Nikamwambia ndio itasaidia sana sasa katika hawa watoto wa form 4 ambao wamemaliza shule mara nyingi huwa wanafeli. Kwa basi kituo kama hicho kikifunguliwa katika kijiji kitaweza kuwaletea na kazi, kupata opportunities sasa kwa wale ambao ni form 4 leavers ambao wamefeli. Basi wakaniambia tutakupa tu miezi 3 tutakufanyia training kwa sababu tayari una idea, tutakuongezea kidogo. Kwa hiyo nilichoenda kuongeza pale walinifundisha robotics, kukodi kwenye robot, nikajifunza kutengeneza robot lakini nilitengeneza mdogo sana ambao ni wa gari. Wakanifundisha pia programming na nikajifunza pia. Nilipomaliza basi wakaniambia tunakutuma kwenye kijiji chako ukatuombee ruhusa katika ofisi ya kijiji kwamba tunataka tulete kituo cha kompyuta ambacho kitakuwa kinasaidia jamii yako, hasa wale watu ambao wamefeli madarasa, hatutaki wanafunzi wakae nyumbani, na mtu yoyote yule ambaye atakayejisikia kujifunza computer knowledge anakaribishwa. Basi nikaja nikamwakilisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti kweli akapokea na serikali yake ya kijiji. Basi wakaniambia waandae chumba kizuri ambacho kitakuwepo. Wakaandaa, walivyoandaa basi ndio wakileta kile kituo. Walipokileta kile kituo ndio wakaniweka mimi msimamizi wa pale. Kwa hivyo hao wa Korea ambao walitusaidia kutupa pia kompyuta ambao walikuwa kupitia mimi, waliweza pia kuona kwamba kijiji kwa sababu kina fluoride, watu wanaumia mifupa, wanapata matatizo sana katika mifupa. Kwa hivyo basi wakaamua kuchimba kisima ambacho kitakuwa na maji safi na salama. Kwa hivyo wakachimba na kuweka mitambo yao mikubwa ambao na sola mitambo ambayo itaweza kupush ile pump kupandisha maji masafi na salama ili kusaidia wanakijiji kuweza kufanya vilimo vya umwagiliaji, kupata maji salama na safi kutokana na ile eneo lina fluoride kubwa. Lakini huu mradi bado haujakamilika, lakini bado wanaendelea kujitahidi. Ila kwa sababu ya corona tulikuwa tunategemea labda hata mwezi wa 3 hiyo shule ilikuwa imemalizika, lakini kwa sababu hiyo bado hawajaendelea kuimalizia hiyo kazi.
Na kwa ufupi tu labda imeweza kuwasaidia watu wangapi?
Hayo maji kwa sababu bado hayajafika, lakini imekadiriwa kwamba itaweza kusaidia kitongoji kimoja au na zaidi. Kwa hiyo kitongoji kimoja inasema kwamba labda ni wanakijiji zaidi ya 300. Ndio.
Sasa hili lingine ambalo umelifanya la umeme, kwa sababu hata tumefika hapa tumekuta pia mna umeme mnaotumia. Hii nayo umeisaidiaje jamii yako ya huku?
Na umeme ambao tunatumia hapa nyumbani ni tunatumia huu umeme ambao ni wa sola ambao tumesaidiwa na iTech kutoka Nelson Mandela. Kwa hivyo kijiji chetu tumepata ufadhili wa umeme ambao huo umeme unasaidia nyumba zaidi ya Kaya kama 40 hadi 80. Kwa hiyo tuna vituo viwili ambacho kimoja kiko katika kitongoji cha jirani na kingine upande wa kaskazini mwa kijiji chetu. Mi kabisa ningependa kukutana kwanza na rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa mfano, sisi walemavu kuna ulemavu ambao unatibika, kuna ulemavu mwingine ambao hauwezi kutibika. Kwa mfano mimi hapa nyumbani, mimi hapa kidogo nimepata ufadhili wa kusaidia kununua hivi vifaa vya miguu ya bandia, na hivi vifaa ni bei ghali sana. Mdogo wangu Hillary hapa sasa hivi hatembei tena kwa sababu vile vifaa vyake miguu yake ya bandia imekuwa mikubwa, vimevunjika. Na mguu mmoja unagharimu 120,000 na yeye anakuwa mara kwa mara. Kwa hivyo nilikuwa naomba rais pia angalie kitengo cha ulemavu kuweza hata kusaidia wale madaktari hospitalini wapunguze kile kiwango, kwa sababu kama una ufadhili basi ule ulemavu unaweza kuwa mbaya kwako, kwa sababu kuna ulemavu mwingine unatibika na kuna mwingine ambao hautibiki. Na kuna watu ambao hawana uwezo mpaka tupate ufadhili, na sio kila mtu ambaye anapata uwezo wa kusaidiwa na jamii yake.
Tumeona hiyo umezungumzia ya mdogo wako, kwa sababu kwenye familia yenu mko watatu na wote mna ulemavu wa tofauti tofauti. Labda pengine mtu akitaka kusaidia, labda ameona hii video na anataka kusaidia kwa namna moja au nyingine, labda ungetamani asaidie kwenye nini?
Ningependa sana asaidie mdogo wangu huyo mdogo kabisa ambaye ana miaka 5 na Hillary na Riziki, hasa kwenye masomo yao, kwa sababu mimi tayari nimepata msaada kidogo shuleni, lakini kwa Hillary kwa kweli sijisikii vizuri ninavyomuona anatambaa chini mpaka sasa hivi, kwa sababu hana uwezo wa kutembea tena mpaka baba aende kazini apate hela nzuri aweze kupatiwa vifaa, lakini hii hapa inachelewa na hivi viungo vyake huwa vinakaza mapema. Kwa kama sasa hivi nimeshaanza kuona magoti yanakaza mpaka awe na kitu cha kunyoosha ile miguu. Kwa hiyo ningefurahi sana kama wangeweza kumsaidia kuweza kupata vifaa vyake.
Hii ni nini? Hebu tuonyeshe tuone. Pamoja na hayo tumeona kwamba una ubunifu wa vitu vingine mbalimbali. Hem, tugusie ni nini na unafanya nini na labda interest yako ni kufanya nini?
Mimi huwa nikiwa nyumbani huwa napenda kufanya shughuli za uchoraji. Nikipata nafasi ule muda ambao niko free huwa napenda kufanya hali ya uchoraji. Ambapo huu uchoraji pia unaweza kunisaidia mimi kupata mahitaji kama msichana. Sio mara zote namwambia baba naomba hiki. Kwa hivyo muda wangu ule nikipata basi, nikipata muda wangu free, nimeshamaliza kazi za nyumbani, huwa napenda kuchora picha mbalimbali. Ambapo mara nyingi huwa nauzia Kiboko Lodge ambao ni lodge ambayo iko karibu na hapa kijijini, hapa nyumbani kwetu. Au saa ingine labda kama kuna tukio limetokea, labda wanataka kumpa mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote ile zawadi, huwa anakuja kwangu na nachora ndo nawapa.
Na hiyo umechora mwenyewe?
Ndio.
Si hongera sana. Tumeona ni nzuri. Kwa hiyo ukiendelezwa kidogo na hiyo hujajifunza sehemu, ni ujanja wako tu.
Ni ujanja wangu pia shuleni nilipo napata nafasi ya kujiendeleza kuchora. Kwa hiyo shuleni pia wameniongezea ujuzi katika fine art group. Ndio.
Sawa.
Kama unavyoona hivi ndio viatu ambavyo mimi pia huwa natumia na pia Hillary huwa anavitumia. Kwa hivyo hivi viatu huwa vina support kuinua mwili wake kuweza kuwa juu. Kwa hivyo hivi namsaidia kumpa support hasa kwenye hips yake na kwenye goti ili kuweza kuinuka, kwa sababu kwenye kuanzia kiunoni hana nguvu ya kuweza kubeba mwili wake. Kwa upande wa chini hauna nguvu ya kumuinua. Kwa hiyo tunavyoona hivi hapa vimeshaanza kuharibika na pia vimekuwa vidogo kwa sababu yeye anakuwa. Kwa hiyo kimoja kinagharimu 120,000 na yeye anakuwa. Kwa hiyo kwa ndani ya mwaka labda anabadilishwa mara mbili.
Sasa tuko na mzee, tuzungumze naye kwa mzee. Kwanza habari ya leo?
Salamu ndugu yangu.
Ndio, unaitwa nani na labda wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi ni baba wa watoto sita, ninaitwa Moses Ndetaulo Ayo. Ni mkazi wa kijiji cha Ngurdoto, nimezaliwa Meru, ni Meru,
Una watoto wangapi?
na watoto sita.
Na tumeona watatu wana ulemavu lakini wamefanya vitu vikubwa sana. Hii ikoje na unaizungumziaje?
Mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu amewapa akili na kwenye ulemavu wao haijapelekea kuharibu akili. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kumshukuru Mungu. Lakini pili, mimi mwenyewe nawapenda na napenda vitu wanavyovifanya, kwamba ni faida yao ya baadaye na hawawezi wakawa mzigo kwa mtu yoyote. Ndio.
Labda pengine mzee, mtu ameguswa na anatamani kuwasaidia, anaweza akawapataje?
Anawapata kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ninayetumikia jamii.
Wameiga kutoka kwangu kwa sababu hata mimi mwenyewe napenda kutumika kwa kuwasaidia jamii kwa hali yoyote, iwe ngumu, iwe rahisi, kwa wakati wowote. Kwa maana hiyo ninapatikana, maana mimi ni kiongozi wa jamii, ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Na si kwamba nimekaa muda mrefu, huu ni mwaka wangu wa 14. Lakini kwa kujitolea kwangu hata wao walishikwa moyo wakaona kwamba wanipe uongozi niweze kupita mbele yao, na imewezekana kufanyika vitu vikubwa tu katika kijiji chetu. Ndio maana na watoto na wenyewe wameona kwamba baba ana moyo wa kuweza kusaidia jamii, na wao wakawa wanaiga kusaidia jamii.
Namba za simu labda mtu anataka anawahitaji.
Wangu ni 0766 555 334. 0766 555 334. Hapa tulipo ndio kwenye kituo cha pili ambacho tumeweza kupata kwenye mradi wa Korea ambao ni high-tech, ambao tulishapata mmoja na huu ni wa pili, na watatu ndio wa maji yaliyochimbwa kijijini kwetu ambao bado hawajakamilika. Uliletwa na mtoto wa Kongo ambaye ni Agape Moses.
Ni Ayubu Magashi wa Fama TV ambaye anasoma katika Chuo Kikuu cha Arusha. Ama kweli Watanzania wenzangu wanasema kwamba disability is not inability, kwamba watoto wenzangu au vijana wenzangu, hasa Agape huyu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika kijiji chake pamoja na ulemavu wake wa kimwili, lakini ameonesha umashuhuri mkubwa sana katika akili yake, kwa sababu kwanza hajajiona yeye kama ni wa muhimu kupita wengine. Anapopata msaada yeye anautupilia kwa jamii ili jamii yake pia iweze kunufaika na kile ambacho kinaletwa kama msaada. Kwa hiyo naamini kumsaidia yeye sio tu kwamba atafaidika yeye.